Unajua kwenye siasa unaposhinda kwenye ngome yako, ni kusema kwa mfano takwimu za zamani CCM tulikuwa tufiki kura pale labda 1000. Sawa. Sasa wao kwa wao pamoja na wameshinda, kwa sababu kwanza hili jimbo lilikuwa la kwao, wanahisi CCM imesogea sana, na si uchawi. Tumewaambia sababu ambapo CCM imefanya vizuri kwenye jimbo la Mtambwe. Kwanza maendeleo ambayo Dr. Mwinyi anawapeleka Mtambwe. Mtambwe ana barabara 6 zinajengwa. Mtambwe ana skuli 8. Mtambwe vijiji vyao vote mpaka Chekea umeme ushafika. Mtambwe mpaka kwenye visiwa vile vidogo vidogo umeme umefika. Lakini Mtambwe maji safi na salama yameshafika. Sasa hakuna sababu ya kuwadanganya wananchi, na ndio maana nikasema sababu kubwa CCM tulifika kila eneo na tutaendelea kwenda kutoa elimu, na ndio maana nikamwambia kuna kijiji kimoja mleteni kijiji kile kilikuwa hakuna skuli, Dr. Mwinyi kajenga skuli. Kilikuwa hakuna umeme, kapeleka umeme. Hakuna maji, kapeleka maji. Ni wajibu wake kama kiongozi wa nchi. Lakini unawauliza mchango wa mwakilishi ama mbunge wa Mtambwe haupo. Hapo ndo wananchi wamepata hasira. Kuna vijana nilikutana nao bodaboda wacheza mpira, wanasema sisi hatujui wapi tutaweza kupata mikopo hii. Mimi nikawaelekeza, na kwa taarifa yao nawaambia vijana wa pale Bagamoyo wenye vikundi vya bodaboda wote tayari sasa hivi wako kwenye utaratibu, na kesho kutwa nakabidhiwa bodaboda ili waendeshe maisha yao. Walikosa mtu kama huyu, mtu wa kwenda kuwapelekea mambo yao. Hawajui maskini kama kuna mikopo ya bodaboda, kuna mikopo ya boti, kuna mikopo ya biashara ndogo ndogo, kuna mikopo ya kutengeneza viwanda. Hawajui. Mwakilishi wao anaenda kuwatia ujinga, mbunge anaenda kuwatia ujinga kwamba CCM mbaya, subiri mpaka tupate serikali yetu. Yeye anaishi Unguja, anaishi Dodoma, anaishi Dar es Salaam, pesa zao milioni 35 anatumia, pesa zao milioni 20 anatumia. Wananchi nimekwenda kuna msikiti hata kisima cha milioni 3 hawana, ilibidi tuwachangie. Hata nyumba ya ibada wanashindwa kupeleka ile maji. Wanamka alfajiri wanapitia nyumba kwa nyumba, oh, mkichagua CCM mtamdhalilisha Maalim, mkimchagua CCM. Hawa wanataka maendeleo, wapelekeni maendeleo. Sasa hivi watu dunia imefunguka, wanaona maeneo ya wenzao ya Pemba yana maendeleo makubwa. Juzi tu Chande kawakabidhi vijana boti lenye taruma 8, ulikuwepo wewe, la kwenda kuvua. Leo vijana wameweka kwenye vikundi vile kama watoto maskini yatima, wanakaa kwenye mibuyu tu na kwenye mibungo, hawana la kufanya. Kumbe fursa zipo. Haya ndo majibu ende nayo. Rafiki yangu Zitto, kaa na watu wako, wahimize wakatumikie wananchi, si kutengeneza sababu ambazo hazipo. Leo Dr. Mwinyi anaenda kuifungua Pemba. Mmemsikia juzi kwamba uwanja wa ndege wa Pemba unajengwa zaidi ya euro sofamu bilioni 170 zimeshatafutwa. Sasa hivi tunalipa fidia. Airport ya Pemba inajengwa, bandari ya Wete inajengwa, feasibility study imekamilika Ujerumani, bandari ya Shumba mjini inajengwa, barabara zote za Pemba zinajengwa. Hivi wanataka Dr. Mwinyi afanye maendeleo gani? Hayo ndo maendeleo, na haya ndio wanayotaka wananchi. Leo barabara zikiwa nzuri zinarahisisha kusafirisha mazao yako na bidhaa zako. Leo kuna skuli nzuri, leo tunajenga magorofa G+3, unajua bei gani? Zaidi ya bilioni 6 tumeziwekeza Mtambwe kule. Tunajenga G+2 zaidi ya bilioni 3.5 tunajenga. Sasa haya yote ni maendeleo na yanakwenda nchi nzima. Hatubagui chama, ni wajibu wa serikali kupeleka maendeleo, lakini yale madogo madogo wenzetu wawakilishi na wabunge wa ACT wajitathmini, wanawafanyia nini wananchi wao, na ndio maana wanakataa, hawana wanachokiangalia. Tangu 95 tumekwenda hapa, kuna kipindi uchaguzi wa 2010 tukawa na mawaziri sawa kwa sawa, wawakilishi sawa kwa sawa, Pemba yote walichukua wao, hakuna chochote walichokifanya. Nenda katika majimbo yao ukasema huu maendeleo yaliyofanywa na mwakilishi na mbunge kupitia fuko za pesa za serikali ambazo zinazitoa kwa ajili ya kuwatumikia wananchi hazipo, hakuna mradi hata mmoja. Hivyo wananchi wasiwakatae, wananchi wanasafiri sasa hivi, teknolojia ya habari wanaona kwenye vyombo vya habari ule ujinga waliokuwa wanaotia siku nyingi wananchi wa Mtambwe na wananchi wengine washaelimika, na ndio maana wamepeleka message. Na nikwambie wewe hujui tu, ACT walitumia nguvu kubwa, hakuna kiongozi wa ACT hakuja Pemba. Walihangaika nyumba kwa nyumba kwenda kuomba radhi. Kazi yao walikuwa wanaenda kuomba radhi tu.
Sasa wao kama walikuwa wanajua sio ndio kuomba radhi nini? Wananchi wanaambia CCM wamekuja wametuambia ukweli, tunataka kuona fedha zetu ziko wapi. Milioni 35 hawana majibu. Oh, tutakaa nao tutawaambia CCM ishaleta barabara, ishaleta umeme, ishaleta kila kitu, hospitali. Tunataka kuona fedha. Leo Rais Mwinyi kaeka, nimekwambia ni zaidi ya bilioni 50. Watu wakakopa jiendeleze maisha yao. Hakuna mtu anawaambia hizo taarifa. Juzi sasa ndio tumewaambia, ndio maana nikwambia wananchi sasa hivi wamechangamka, wasienda kuchukua mikopo, wana miradi chungu mzima ikiwemo vijana wanachukua bodaboda. Sasa mimi niwaambie tu wananchi kwamba tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, na wala Mheshimiwa Rais tumwambie kupitia vyombo vya habari asishughulike na kelele za mlango. Yeye aendelee kufanya kazi. Wazanzibari ndio walomchagua, hakumchagua kikundi cha watu wachache kile. Safahamu, ambao wengine ni maduka tunawajua sisi. Wanatue ni wana viongozi wao, wanajiita viongozi wakuu wa chama, ni maduka tu. Wengine wanasema, wengine hawasemi, wananunuliwa tu kutaka kumkashifu mtu. Lakini tunawaambia kwamba Dr. Mwinyi aendelee kufanya kazi zake, asishughulike, atumikie Wazanzibari kwa mujibu wa katiba na sheria, na tunamhakikishia 2025.